Dumisha misimamo.
Amewamind.
Oya, tushafuta nyimbo zao kwenye simu.
Do, noma sana.
Ingoma hii, ingoma itabidi nikitoka hapa nisikilize vizuri.
Sawa.
Bana, inakuwaje? B2K tuko naye pia hapa ndani. Ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Leo mmeikamata show Iringa, Mbeya, mpo tu. Yaani kama imekuwa ya kwenu leo Maisha Remix.
Yeah. Yeah, tunawashukuru kwa kutupa nafasi.
Kweli.
Yeah.
Na tulikuwa Basata majuzi.
Yes.
Nadhani uliona interview.
Yeah.
Lakini kuna sehemu ulizungumziwa wewe na katibu
Ndio. Yes.
Mr. Mapana.
Yeah.
Na akasema tulienda Iringa na Mbeya majuzi katika matamasha yao yale kutafuta vipaji na kutoa pia burudani kule.
Yeah. Kweli.
Lakini akagundua bila ya wewe palikuwa hapana jambo ambalo lingeweza kutokea. Yaani lazima, na ilikuwa ni kama kituko, imebaki kama athari Basata.
Yeah, kweli. Walikuja, wakati wanakuja mimi kwanza sikuwa na taarifa, DC alinipigia simu kwa sababu mimi nilikuwa huku Dar.
Okay.
Yeah, alivyonipigia simu mkuu wa wilaya ikabidi nirudi kule. So nilivyorudi, wakati mimi napanda pale, kwanza wakati nafika nimeshuka kwenye gari na napita kuelekea sehemu ambayo watu wamekaa meza kuu na mimi nende nikakae.
Ndio.
Yaani uwanja mzima ulisimama ukaanza kushangilia na kuimba B2K. So na yeye pia ikabidi asimame. Na Madam Rita pia ikabidi pia naye asimame.
Ndio.
Kwani huyu ni nani? Ndio DC akaambia bwana huyu B2K.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo
Yaani DC mwenyewe akasimama wakati unaenda katika mkuu wa wilaya akakusimamia.
akasema huyu B2K bwana.
Kwanza zingatia kwanza alipigiwa simu na DC.
Heshima, heshima. Ndio.
Hilo swala la kuzingatia.
Kwanza simu alipiga?
Alipiga DC.
DC, yes, yeah. Mimi DC wa Njombe sasa hivi ni moja kati ya viongozi wangu ambao wananisupport sana. Yaani unajua ni wale watu ambao kwanza umeona hivi nipo da, asubuhi kapiga simu, unaachia nyimbo, he una ratiba gani? Niambie nini huna nikusupport. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support sana na sasa hivi hamna event zozote ambazo zinafanyika Njombe lazima anipigie simu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza alipofika tu Njombe, amewawekea kipaumbele wasanii wake wa Njombe.
Ndio.
Huwa narejea kumbukumbu kipindi fulani hivyo kwa Zanzibar ilikuwa huwezi kufanya show bila Khadija Kopa au bila Omari Kopa marehemu, apumzike kwa amani.
Yeah. Yeah.
Wewe hiyo kwamba ni kipi ambacho kinasababisha wewe unakuwa na hitaji hilo, unahitajika hivyo kwamba mpaka ukifika sehemu watu wanakushangilia au kwamba jambo halifanyiki bila wewe?
Nadhani tu kwanza nina watu, lakini pia watu wa kule wananipenda sana, wananisupport sana. Na hiyo imenifanya mimi hamna event ambayo inafanyika kule mi watu wasinitafute. Kwa hiyo nimejijengea ukubwa ambao watu kila event lazima waniite. Yes.
Kwa hapafanyiki jambo bila wewe pale.
Yeah.
Bana, safi sana hiyo. Na hii sasa kwa kufanya kitu kama hicho kinakupa nini? Kinakuongezea, unajua kuna kitu ukikipata kinakupa boost. Umefahamu? Sasa kwa kuona love kama hiyo inakuongezea nini wewe kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi?
Yeah. Nadhani kwanza wananipa deni kubwa. Unajua watu wakiwa wanakusupport na wanaamini katika wewe wananipa deni kubwa sana. Na mimi nilishawaambia kwamba mimi kuwaangusha haitakuja kutokea. Majuzi nilikuwa na brother ALIKIBA wakati tunafanya final ya hii nyimbo ambayo nimeachia leo. Akanambia B2K mimi shabiki yako, kama uamini mimi shabiki yako. Yaani bro, hii nyimbo ambayo nimeachia leo nina clip yake kaimba yani nyimbo mwanzo mwisho. Yaani kama ya kwake yani.
Nimeona kwenye TikTok ya Vanilla kuna clip mmepandisha kule.
Yeah. Ile
ALIKIBA anaimba mwanzo mpaka mwisho ngoma.
mpaka mwanzo mpaka mwisho.
Lakini kuna ya kwake mwenyewe ALIKIBA.
Ipo ninayo ambayo tumeimba na mimi sasa kwenye verse yangu. Yaani mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hii pia inanipa zaidi deni kwamba kumbe ninachokifanya watu wanakiona. So natakiwa kukaza zaidi.
Ndio.
Yes.
Bana. Sasa kama ni hivyo ili jambo, wimbo unaitwaje uwe?
Wimbo unaitwa Lala.
Lala. Alafu naona kuna chupa kabisa. Yeah, hii ni lyrics video.
Ni lyrics video, yes, yeah.
Kwa nini umeamua kuanza na lyrics video?
Tunakuwa sasa. Kwa hiyo ikifika stage tunapokuwa tunataka kurelease audio lazima pia tu release kwa ukubwa. Tofauti na mwanzo nilikuwa naweka tu cover na audio, lakini sasa hivi nimeona bora kwanza niwe nafanya kabisa video lyrics then ndo naachia video original.
Vijana wapya wana kitu kipya. Alafu wamekutana na mafundi.
Hatari.
Hapa B2K, hapa Vanilla we.
Hatari sana, hatari sana. Hii ndo maana na profesa aliweza kuandika kitu kwako pale akiwa anakubali movement zako.
Yeah.
Kupata comment kutoka kwa Professor Jay, wewe ukiwa msanii wa kuimba, ilikuwa na maana gani kwako?
Kwanza Professor Jay amekuwa ni mtu ambaye ananipigia sana simu kuniambia sitaki kukata tamaa na kuniambia anajua changamoto zote za muziki.
Okay. Ndio. Ndio.
So ninachotakiwa kukifanya sasa hivi game ishakuwa wazi, nifanye tu kwa sababu tayari watu mtaani wananijua baadhi. So nikaze zaidi Kuna muda tu utafika kila kitu kitafunguka.
Ndio.
Kwa hiyo nisirudi nyuma kwa changamoto yoyote nitakayoipata. Natakiwa kupambana.
Na kwa sababu umeniambia Alikiba ni shabiki yako na huu wimbo na uimba sana, mlizungumza kuhusiana na kufanya collaboration kati yako wewe na Ali.
Yeah. Yes, korabo mpaka remix kabisa, naupenda sana.
Eh?
Do.
Yeah, korabo mpaka remix kabisa.
Yaani kuna collab na remix ya hii ngoma.
Ndio.
Yeah.
Anaipenda sana, yani anaipenda sana. Kwanza kitu ambacho nilipenda wakati nimefika tu pale Kings, kwanza aliinuka akaja kunikumbatia akasema, ah, mi bwana wewe ni yani mimi ni shabiki yako sana. Ni
Ndio.
Kubwa sana hiyo.
shabiki yako sana. Yes, kwa kile kitu pia kilinipa nguvu sana, na nilikuwa ni mtu ambaye wakati nimefika walikuwa wana kikao, baadaye akasema anayejijua msanii yeyote aingie ndani kwenye kikao.
Ndio.
Kwa hiyo akimaanisha mimi. Kwa hiyo mimi pia nikaingia, kwa hiyo nilijiona pia mwenye bahati sana. Yes.
Safi sana mwanangu, big up sana.
Hizi ni dalili nzuri sana na ni kubwa sana, na sidhani kama watu wote wanapata nafasi hii ya kipekee.
Yeah.
Naweza kuita ya kipekee.
Yeah.
Sidhani kama kila mtu anapata hii nafasi.
Sahihi kabisa. Hapana.
Kwa hiyo jiangalie zaidi ya ambavyo ulikuwa umejifikiria.
Wewe
Yeah, kweli.
watandikiwa nao hata li album EP fulani hivi uchangamshe. Fanya kitu, fanya ugaigai mdogo wangu, huwezi kukwama kirahisi hivyo.
Yeah, Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa sasa nadhani kwanza nataka ni focus kuhakikisha huu wimbo unakuwa mkubwa, kwa sababu hata yeye aliniambia huu sio wimbo mzuri, ni hit song. So unatakiwa kuupambania uende, na hata huwezi kupambania peke yako.
Okay.
Sisi kama familia ya Kings yote tutasupport nyimbo yako.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi familia ya Kings wote wameanza wanapandisha, kwa sababu nimeachia kama lisali moja lililopita. Yes.
Na wote wanapandisha.
Wote wanapandisha.
Yaani kama mwakani hatutakuwa tunazungumza vitu vinginevyo mdogo wangu.
Haya.
Kwanza Professor Jay amekuwa ni mtu ambaye ananipigia sana simu kuniambia sitaki kukata tamaa na kuniambia anajua changamoto zote za muziki.
Okay. Ndio. Ndio.
So ninachotakiwa kukifanya sasa hivi game ishakuwa wazi, nifanye tu kwa sababu tayari watu mtaani wananijua baadhi. So nikaze zaidi.
Ndio.
Kuna muda tu utafika kila kitu kitafunguka. Kwa hiyo nisirudi nyuma kwa changamoto yoyote nitakayoipata. Natakiwa kupambana.
Na kwa sababu umeniambia Alikiba ni shabiki yako na huu wimbo na uimba sana, mlizungumza kuhusiana na kufanya collaboration kati yako wewe na Ali.
Yeah. Yes, korabo mpaka remix kabisa, naupenda sana.
Eh?
Do.
Yeah, korabo mpaka remix kabisa.
Yaani kuna collab na remix ya hii ngoma.
Ndio.
Yeah.
Anaipenda sana, yani anaipenda sana. Kwanza kitu ambacho nilipenda wakati nimefika tu pale Kings, kwanza aliinuka akaja kunikumbatia akasema, ah, mi bwana wewe ni yani mimi ni shabiki yako sana. Ni
Ndio.
Kubwa sana hiyo.
shabiki yako sana. Yes, kwa kile kitu pia kilinipa nguvu sana, na nilikuwa ni mtu ambaye wakati nimefika walikuwa wana kikao, baadaye akasema anayejijua msanii yeyote aingie ndani kwenye kikao.
Ndio.
Kwa hiyo akimaanisha mimi. Kwa hiyo mimi pia nikaingia, kwa hiyo nilijiona pia mwenye bahati sana. Yes.
Safi sana mwanangu, big up sana.
Hizi ni dalili nzuri sana na ni kubwa sana, na sidhani kama watu wote wanapata nafasi hii ya kipekee.
Yeah.
Naweza kuita ya kipekee.
Yeah.
Sidhani kama kila mtu anapata hii nafasi.
Sahihi kabisa. Hapana.
Kwa hiyo jiangalie zaidi ya ambavyo ulikuwa umejifikiria.
Wewe
Yeah, kweli.
watandikiwa nao hata li album EP fulani hivi uchangamshe. Fanya kitu, fanya ugaigai mdogo wangu, huwezi kukwama kirahisi hivyo.
Yeah, Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa sasa nadhani kwanza nataka ni focus kuhakikisha huu wimbo unakuwa mkubwa, kwa sababu hata yeye aliniambia huu sio wimbo mzuri, ni hit song. So unatakiwa kuupambania uende, na hata huwezi kupambania peke yako.
Okay.
Sisi kama familia ya Kings yote tutasupport nyimbo yako.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi familia ya Kings wote wameanza wanapandisha, kwa sababu nimeachia kama lisali moja lililopita. Yes.
Na wote wanapandisha.
Wote wanapandisha.
Yaani kama mwakani hatutakuwa tunazungumza vitu vinginevyo mdogo wangu.
Haya.
Kwa hii kinachokiona kwako, kwa dalili unayoiona.